Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani Waislamu tumekuja kwenu kwa ajili ya ombi ambalo ombi ambao tunaomba ni kwa ajili kuna watu wameathirika sana na hii mvua sehemu ya Mukuru kwa Reuben. Hii sehemu ndio sehemu sana sana huwa mnatuona tukifanyia dawa, na watu wengi wale wameathirika hususan madada zetu ni watu wa kusilimu na wamekimbilia hapa kwa msikiti ya Reuben. Hii ndio msikiti ya Reuben, hapa ndio ukisikia msikiti ya Reuben inakuanga ni hapa. So wamekimbilia hapa kwa hifadhi, na tumepatwa na janga mara mbili kwa sababu mvua imekuwa mingi na pia watu walikuwa wakiishi karibu area za mto wote, serikali imesema waondoke katika ile sehemu, na imekuwa zile sehemu zinabomolewa, so hakuna sehemu ya kwenda. So na wakati wa kunabomolewa, mnajua vizuri vitu ikibomolewa ukienda kuweka pale, zingine zinachukuliwa na watu, ndio hivyo watu wanakuwa ndio hivyo. So zile zimeokolewa ni hizi, na wale ambao wameadhirika, dada zetu sana wameadhirika, bag ndo hizi, wanalala hapa katika msikiti ya wanawake hapa upande ya juu ndo wanajistiri. Na Waislamu tulikuwa tunaomba kwa sababu hii ni mambo imekuja ghafla na hawana uwezo, so tulikuwa tuwaomba ombi moja. Tuko na wale ambao wameadhirika, nadhani imamu idadi ilikuwa ni sita. Sita ndio tumewapata mashallah, lakini hali ndio imekuwa ni nzito, hatuna uwezo sisi hapa. Tulikuwa tumekaa chini tukajadili, tukaona tukipata Waislamu ambao mna uwezo, mkasema hawa Waislamu sita utawasimamia kwa 20,000 20,000 kila Muislamu, hiyo inakuwa ni 120,000. Tukipatia kila mtu 20,000 20,000, atajipanga kidogo, atapata mahali ya kujistiri nyumba, atakodisha na aweze kuendelea na maisha yake, kwa sababu mambo imekuja kwa ghafla. So na kama kuna Muislamu ana uwezo kuliko hiyo, aseme tunaweza tukawasimamia hata kama ni 30,000 30,000 itakuwa ni kheri. Lakini kwa ile sisi tumeona ikiwezekana ni 20,000 20,000 ikiwezekana itakuwa kidogo inawashikilia, si ati inatosha, lakini itawashikilia angalau wakodishe nyumba na wapate kupata chakula, na wengine wanunue baadhi ya vitu, kwa sababu vitu mingi zimeenda pale wakati kumebomolewa. Wengine wamesave tu sufuria kidogo na vitu kidogo. Najua hii area ya kijiji watu hawajaishi kwa kijiji, hawajui kijiji. Wakati inatokea disaster, kuna vijana wanakuja nao wanachukulia advantage, ikitolewa vitu anachukua naye anaenda nayo kuuza, inakuwa ndio hivyo. So ile imeseviwa na ni watu wana watoto wengine, lazima kwanza usefu mtoto na nini. So hali imekuwa ni hali nzito. Wallahi Muislamu, Allah amekupa uwezo, una uwezo, fanya nusra kwa ajili ya Allah. So ningependa imamu zungumze kabla nao hajazungumza kidogo, kwa sababu tuna imamu wa Karia. Imamu wa Karia naye azungumze mawili matatu, alafu ndio niwasikize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa ni kurudisha shukrani kwa Sheikh Salim kwa kazi ambayo aliyoifanya hapo kwa kijiji. Amekuwa na mimi bega kwa bega. Hii kazi yote mnaiona Waislamu kuimarika, tumekuwa pamoja na yeye. Amefanya kazi ya kutosha hapa Mukuru kwa Reuben. Sasa ndugu zangu Waislamu, kawaida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah fi auni abdi ma kana abdi fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsaidia mwanadamu ikiwa mwanadamu mwenyewe yuko tayari kumsaidia mwanadamu mwenzake. Na kisha Mtume akasema man satara musliman satarallahu Allahu yawmal qiyama, atakayemstiri muislamu mwenzake Allah Subhanahu wa Ta'ala atamstiri aibu yake siku ya Kiyama. Hawa ni wenzetu wameadhirika na kama vile Sheikh Salim aliweza kuelezea, ni watu ambao walikuwa na maisha yao wanaendelea kuishi kama kawaida, mafuriko akaleta aliyoleta, na pia bomoa bomoa ikawapata. Hatuwezi sema kwamba ni mbaya kwa sababu ni mipangilio ya serikali, hatuwezi ipinga, isipokuwa ni imetokea kwa dharura, imekuwa ni ghafla, walikuwa hawajaweza kujiandaa, sasa hawana pa kwenda. Si kwamba walikuwa na watu ambao wana kazi sasa pengine za hapa sehemu zingine, ni watu ambao wanatarajia vibarua na imewapata hawana chochote kile. Kwa hiyo tunaomba inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tuwastiri wenzetu ili wapate uwezo wa kuweza kukomboa nyumba sehemu zingine. Bila tawfik.
Naam, imamu amezungumza na ameeleza vizuri. So Waislamu, watu wengi hapa kwa kijiji hawana kazi permanent. Watu wengi ni kwenda kufua nguo kwa sehemu ambao kidogo watu wanajiweza kama ni isili na nini, na wengine kama ni sisi wanaume ni kufanya vibarua.
Unaenda mambo ya mjengo, na sasa mjengo kwanza imesimamishwa katika nchi ya Kenya kwa sababu ya mvua imekuwa ni nyingi, so mijengo imesimamishwa. So ukisikia hivyo vibarua mingi zimepotea mpaka wakati jua itakuwa ndio tena itaruhusiwa kuendelea, kwa sababu watu wanahofia msijenge tena kukabomoka. So kuna shida mingi sana katika nchi ya Kenya kwa saa hizi. So Muislamu una uwezo, na kama uko karibu pia unaweza ukatutembelea hapa katika msikiti wa Mukuru kwa Reuben, na unaweza kuwa umefanya kheri sana. Waislamu tuwaomba ikiwezekana tupate hiyo 120,000, itakuwa imetusaidia sana, kwa sababu tutawapatia kila mtu 20,000 20,000 aweze kujidumu, aende akomboe nyumba na aweze kupata riziki ya siku mbili tatu, alafu hiyo ingine Allah ataleta inshallah. So Muislamu, muhurumie Muislamu ndugu yako amepatikana na dhiki, yako kwa shida, mnusuru. Ni watu wanafanya vibarua zao, wanajituma, si watu wanategemea tu nini, isipokuwa hali ndio nzito na imetokea ghafla, imetokea mvua alafu tena imetokea kubomoa, kwa sababu watu wanaondolewa katika sehemu zote za mtoni. Sasa tutafanyaje na hali ndio imekuwa namna hivyo? So inshallah nadhani dada yetu naye utazungumza mawili matatu, tukienda hivi mtu ajieleze mawili matatu inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yangu inaitwa Zainabu Idi. Mahali tuko hapa tuko kwa shida mingi, sababu mahali tulikuwa tunaishi walituambia tuondoke. Watu wengine vitu ziliibiwa, zingine zikaloa, zingine zikakanyagwa hapo na matope. Sasa mahali tuko hapa tunahitaji usaidizi wenyu. Ni hivyo ndio niko nayo.
Inshallah tumsikie dada yetu pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi
Kwa majina naitwa Fatima Hamisi. Sisi ni waathiriwa hapa kwa Reuben. Hii janga limetufikia ghafla, hatukuwa na mbele wala nyuma. Vitu zetu nyingi tulikuwa tunatoa tukiweka nje, lakini wale vijana ambao kwamba wako katika hii area wanabeba wakiondoka nazo bila kujua zimeenda upande gani. Sasa wengi hatuna chochote cha kutumia, hatuna mbele wala nyuma, tunahitaji msaada wenu. Atakayejitolea tutashukuru. Asante.
inshallah. Zungumza mawili matatu,
Salamu alaikum.
sauti kidogo juu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Amina.
Ongea.
Nashindwa kuongea. Haya, mawili tu matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mariamu Wambui, mimi ni mkazi wa Mukuru. Hili jambo limetupata tu kighafla. Sasa sisi kama mimi nilikuwa na nyumba yangu, nyumba imeangushwa, sina chochote, mabati hakuna, kila kitu imebebwa. Ni manguo tu zangu zile za kuvaa ndio niko nazo. Nikitoa kitu nje napata watu washabeba. Twahitaji msaada wenyu popote mlipo, Waislamu wenzetu, mtusaidie.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Kwa majina naitwa Halu Wangare. Kama mnavyoona tuko katika msikiti wa Mukuru kwa Reuben. Sisi ni waathiriwa ambao tumeathiriwa na mvua na pia kubomolewa. Kama mnavyoona, sio wengi ambao wamebahatika kuchukua virago vyao kama sisi. Watoto pia hao ndio hao, wengine ni wagonjwa, hata tuelewe wenye tutafanya penye tutaenda. Tunaomba Waislamu wote palipo mahali mlipo, tunaomba msaada wenyu.
Inshallah. So Muislamu, nadhani habari mmezipata na vyombo vyao ndo hizi zile ziliweza kuokolewa. So Hassan Kariuki, inshallah hawa dada zetu, na kuna pia wanaume wameathirika, watu ni wengi, lakini kwanza hawa ndio hali yao imekuwa critical sana. Tukimalizana na hawa tajua wale wengine nao itakuwa namna gani. So Waislamu tuwaomba, narudia, tupate hiyo 120,000 angalau tuweze kuwanusuru hawa waweze kutoka hapa kwa msikiti, waweze kupata mahali watajistiri, kwa sababu hapa kidogo kuna ile mambo ya privacy na nini, kuoga kunini, so na wako ndani ya msikiti, so kuna mambo mengi kidogo hayaendi yanavyotakana. So ndio tuwaomba sana, hii ni dharura, kila Muislamu kama una uwezo basi mjulishe Muislamu ndugu yako ambaye yuko na uwezo pia, we utaandikiwa katika hiyo ajiri inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama mlivyosikia yale mengi yamesemwa, na kama mnavyoona katika runinga, katika mitandao hapa Kenya tumeathirika sana upande ya mafuriko, na watu wengi saa hizi hawana makao, hata wajui waende wapi, wajui wakule nini.
Na ndio naona mpaka shule zimesimamishwa kwa sababu watu wanahofia watoto wao wanaweza wakabebwa na maji. Hata si mtoto, hata watu wazima wanabebwa. Maji ikija haichagui mtoto wala mtu mzima, inabeba kila mtu. Inabeba gari, inabeba kila kitu. Na hawa ni dada zetu. Kwa hivyo hawa dada zetu wanataka stara. Na stara ni wewe na mimi. Tushirikiane pamoja. Yale tumesema hiyo, hata mtu mmoja anaweza kusema mimi nitafanya hiyo kazi. Kuna watu wana neema, Mungu amewapa neema. Na hapa ndio inatakikana sasa, katika hiyo neema umepewa na Mwenyezi Mungu uifanyishe kazi. Hiyo ni sadaka tujari ambayo utaipata mpaka umul kiyama utaipata. Kwa hivyo dada zetu hatutaki wakae hapa zaidi ya siku zingine tatu kabla mambo yao haijakuwa mzuri. Kwa hivyo tunasema kwanza, wafuasi wetu wengi katika Salim Daawah Kenya, tungeomba tu at least muone hawa madada zetu huruma. Wako wengine wanaume pia wako, lakini tunaanza na akina mama kwanza, kwa sababu akina mama, wamama mara mingi ndio huwa wanaathirika sana kwa sababu ya watoto na nini na nini. So kwa hivyo tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awajalie muweze kuwachangia mambo hiyo tumalize, alafu twende step ya pili. Mambo ingine itakayobaki basi Mwenyezi Mungu atalete, kwa sababu serikali imewatoa katika maeneo ya mto kwa sababu wanahofia watu tena wakufe tena wengi zaidi. So ikakuwa watu waondolewe waletwe pahali iko safe. Na sasa hawa madada zetu pahali wako safe wamekuja msikitini. Msikitini mnajua hali ya mama. Kama ni mwanaume naambiwa nikae msikitini nitakaa, lakini kina dada unajua mambo yao. Kwa hivyo inatakikana wawe katika pahali at least waende wakomboe nyumba zingine waweze kukaa na watoto wao. Nafikiri kwa hayo machache, nafikiri tutamalizia hapo tukisema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.